Karibu sana mwanamichezo popote ulipo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, nikukaribishe kuzungumza yaliyo ya kimichezo kama ilivyo ada kwetu Mpenja TV. Matumaini yangu utakuwa buheri wa afya. Nikusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakika kazi iendelee. Naitwa Hussein Mchomvu Diego, niko na Wilvin Trend nyuma ya kamera ambaye anakupa picha ya ngavu yenye ubora wa kimataifa. Leo nazungumza na Ulamaa Iddi Salum Kidedea, unamfahamu, mtangazaji wa boli kutoka Azam TV. Tuna vingi unaweza kuzungumza hapa. Kubwa ni mchezo wa fainali Young Africans wakimwalika USM Alger kutoka Algeria kwa hapa nyumbani. Idi Kidedea ana uelewa mkubwa ama ufahamu mzito kuhusu soka la Uarabu, namna gani hawa watu walivyo, wanavyocheza. Tutegemee fainali ya namna gani ukiangalia ubora wa USM Alger. Mimi ni Hussein Mchomvu, nikukaribishe tena popote ulipo, usiniache mpaka itakapofika tamati. Nikukumbushe tu kuna watu wanaitwa Silent Ocean. Hawa ni wasambazaji wa mizigo ama wasafirishaji kutoka China, Dubai, Uturuki kuja Tanzania na Afrika Mashariki na Kati kiujumla. Fika pale kwa ajili ya huduma bora ambayo hautajutia hata siku moja. Tunao pia KS Security, wataalamu wa ulinzi wenye uhakika wa aina yake, wamejitosheleza pasi na kuwasahau NBC Bank, dhamini wa ligi kuu soka Tanzania bara, kwambia shinda mechi zako kupitia NBC na wao watimize malengo yako kwa huduma bora bora bora. Karibu sana, zungumza na Idi, una vingi vya kusikia hapa. Ulama, asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Kaifa, weekend fulani hivi nzuri au
Alhamdulillah. Weekend nzuri shekhe. Nzuri. Weekend tunasema tupo nadhifu. Alhamdulillah tunasema kiutimamu wa mukh, yani kwa akili tuko vizuri, lakini pia tunakwenda kushuhudia fainali shekhe. Fainali toka miaka 30.
kubwa hii?
Fainali kubwa. Fainali kuja kuchezwa Dar es Salaam. Nakumbuka fainali ya mwisho ya michezo ya ngazi ya vilabu barani Afrika ilikuwa 1993. Kwa bahati nzuri mimi naushuhudia huu wa pili, Mungu akijali. Ule wa kwanza 93 nilishuhudia wakati Simba wanapoteza dhidi ya Stella Nilishuhudia 93.
93 ulishuhudia?
Simba wanafunga.
Ulikuwa hapo uwanjani wa Uhuru?
Uhuru ambao sasa hivi tunasema uwanja wa Taifa kipindi hicho. Sasa hivi uwanja wa Uhuru. Yeah, fainali ndio maana nikasema kubahatika kuona fainali mbili. Ya fainali ya pili, jambo la kumshukuru Mungu. Ya 93 nimeiona Simba anapoteza, Watanzania tena kwa mara nyingine kupitia kwa wananchi Yanga fainali nyingine. Kwa hiyo nafikiri ni jambo zuri. Tumeletewa fainali kwa kazi kubwa walioifanya wananchi, wamepambana. Mchezo wa mwisho katika michuano husika ni fainali.
Ya 93 ulishuhudia kama mwandishi wa habari ukiwa unafanya kazi ama ulikuwa kama mdau wa michezo?
Hapana, 93 ni mbali sana, ilikuwa bado tuko wadogo, sio?
Nilikuwa nataka kutrace hapo nione.
Wewe 93 tulikuwa wadogo, unajua? Yaani ile wiki nzima ile unajiandaa kwamba siku hiyo nikitoka shule mapema na wahi uwanjani. Uwanja wa Uhuru kipindi kile haukuwa mkubwa. Yaani sana sana watazamaji wamejaa ni 12,000. Majukwaa yalikuwa ni mawili, lile la kijani lilikuwa linaitwa jukwaa la kijani na jukwaa la Simba na Yanga ili kubwa ambalo walikuwa wanakaa kulia, walikuwa wanakaa Yanga, kushoto walikuwa wanakaa Simba. Alafu kuna mzunguko ambao mnakaa kwenye mavyuma, kuna zile vyuma zile ya mnakaa kwenye. Sasa unajua watoto wa shule au kipindi kile mkiingia geti la mashariki kule mnakaa chini au mnakaa kwenye zile vyuma. Kwa hiyo of course tulishuhudia wachezaji wa Simba wakitoka machozi kwa bahati mbaya, maskini ya Mungu. Mchezo ambao ulikuwa na matumaini makubwa, wametoka suluhu ugenini Ivory Coast dhidi ya Stella Abidjan. Hapa watu walichapisha kanga maalum, zawadi nyingi zilitolewa, zilihamasishwa kuelekea katika mchezo wa fainali, na Simba kikosi chao kilikuwa na ari kubwa sana. Walikuwa na kocha mzao Abdallah King Kibadeni Mputa, alikuwa anasaidiana na Intene Shete kutoka Eritrea, lakini ndio hivyo Simba wakafungwa 2-2 katika mchezo wa fainali wa kombe la CAF ambalo sasa halipo. Baada ya kombe la CAF, baada ya kuvunjwa kombe la CAF ikaunganishwa kupatikana ile kombe la shirikisho hivi sasa ya.
Hili kombe la shirikisho tunashuhudia fainali ya msimu huu Young Africans dhidi ya USM Alger, inaanzia nyumbani kwa Tanzania. Dimba ni Benjamin Mkapa. Ya mwanzo ilikuwa Uhuru, tuitoe hiyo, ni Benjamin Mkapa. USM Alger kwa namna ambavyo imewafuatilia kwa namna moja au nyingine, tunakwenda kushuhudia fainali ya namna gani?
Mchezo wa fainali haukuwa ni, hatuwezi kusema ni mchezo wa kawaida. Mchezo wa fainali ni mchezo ambao unakuwa na pressure kubwa sana. Pressure kubwa kwa yule ambaye anaanza nyumbani. Umeelewa eh? Pressure kubwa yule ambaye anaanza nyumbani kwa sababu kwanza atahitaji kupata matokeo ya mapema mno kujiweka vizuri katika mchezo wa marudiano. Home advantage ina play part kwa kiasi kikubwa sana, lakini inategemea jinsi gani nyinyi wenyewe mmejiweka kuweza kutumia ile home advantage. Ile full house sio sababu pekee ya kuweza kufanya vizuri. Japokuwa tunasema mashabiki ni mchezaji wa 12, lakini wale mashabiki ama ile full house katika mchezo wenye tension ya namna hii Unapelekea hata wakati mwingine kwa wachezaji kuwa na hofu, kwa sababu mchezaji ambaye hakucheza fainali leo hii anatengeneza ile sura kwamba anacheza fainali ya Afrika kwa ngazi ya vilabu. Kwa namna moja ama nyingine anacheza na akili mbili. Anatengeneza historia yake, anataka kuchukua kikombe, lakini pili anataka ile full squad ambayo imekuja pale watu wasihuzunike. Kwa hiyo utakuta mchezaji anacheza na vitu vitatu kichwani. Kipi ambacho atakifanya vizuri, ndio pale akili inahitajika kutulia kwa mchezaji. Mchezaji wa namna gani ambaye anaweza katulia na hiyo akili ni yule ambaye ana experience ya kucheza michezo ya finali. Kwa Yanga nafikiri kuna wachezaji kama watatu wanne hivi. Tukimuondoa Tuisila Kisinda ameshacheza finali akiwa na RS Berkane, na baadhi ya wachezaji wengine ambao wamewachukua wale, kidogo hofu itakuwa haipo, tofauti na wachezaji wengine ambao ndio wanatengeneza kari yao kucheza fainali katika michezo ya CAF ngazi ya vilabu. Kwa hiyo ni mchezo ambao utakuwa na tension kubwa sana kwa wananchi, lakini pia kwa USM Alger na wao wanatengeneza vile vile historia yao kama ambavyo tumewasikia wenyewe jana wanazungumza kwamba wanakwenda kutengeneza historia kuwa ni miongoni mwa timu ambazo kutoka Algeria zinacheza mchezo wa mwisho katika michuano husika, bi maana mchezo wa fainali. Kwa hiyo hawatataka kupoteza, kwa sababu unapopoteza mchezo wa fainali pia unatengeneza akili kwamba nyumbani naenda kufanya nini. Kwa hiyo ni mchezo ambao utakuwa na sura tofauti sana
Tumezoea mara nyingi timu kutoka ukanda wa Kiarabu zikija hapa Tanzania, aina yao ya soka, wakishapata matokeo kwa dakika fulani, hasa kipindi cha pili, huwa wana tabia ya kulala chini na kupoteza wakati. Utakuwa shuhuda wa hilo. Kuna mchezo ambao ulishawahi kuutangaza na mara nyingi huwa unaunukuu. Ukiangalia kwa namna ambavyo dakika zimeenda kwa makadirio ni kama mchezo umechezwa kwa dakika 75 na hazijakamilika kwa 90. Ukiangalia namna ambavyo wanavyomharas mwamuzi, wanapoteza muda na kujiangusha. Tutegemee hicho pia kwa USM Alger
kwa asilimia kubwa, kwa asilimia kubwa sana. Hawa wote wanafanana kwa sababu unajua kila kitu ambacho unaenda kukifanya ukitumia akili ya kuzaliwa unajua nini ambacho unafanya. Wenzetu wamekuwa na akili hiyo kwa asilimia kubwa sana. Sijui labda pengine kwa jinsi ambavyo wanafundishwa ama jinsi ambavyo wanauendea mchezo husika. Automatically katika mchezo wa mpira wa miguu kwa dakika zote 90 hazichezi zote 90, pamoja kwamba tunaona zinaongeza dakika 3, 7, lakini kwa wenzetu kabla ya hapo dakika 90 wanacheza dakika 70, si ndio? Na hususan wanapocheza away. Wanapocheza away wanatengeneza ile mentality ya namna hiyo kiasi ambacho kipindi cha kwanza wanajua fika tutatengeneza aina tatu ya dakika kuzigawa katika dakika 45. 15 za kushambulia, 15 za kupaki basi, 15 zingine za kuwajaribu kama hapo wanafunguka. Kwa hiyo wako namna hiyo. Kipindi cha pili halikadhalika wanakwenda namna hiyo. Lakini kwa hiyo USM Alger, mechi ya ugenini, mechi ya fainali, falsafa kubwa ambayo mara nyingi nina uzoefu nayo, wao wanalinda, wanapaki basi, ni kwamba sare ndio tunasema priority ya kwanza.
wakiwa ugenini.
Wakiwa ugenini wapate sare. Wakishapata sare, ukicheza na timu kutoka ukanda wa kaskazini kwenda kucheza katika ardhi yao nyumbani ni asilimia 80 kwa 20 kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo sare ukiipata ugenini, wanajua fika wanaenda kumaliza shughuli nyumbani. Kwa hiyo hili Yanga wasilikubali, kwa sababu kwa mwaka huu tumeona wamekuja Lakhdar, kile ambacho wamekifanya, Club Africain hali kadhalika, kabla hawajafungwa hapa na Yanga, zile dakika ambazo wamecheza tumeona jinsi ambavyo walikuwa wanajiangusha. Kwa hiyo wako namna hiyo. Kwa hiyo timu inapofanya namna hiyo ni bimaana kwamba wale opponent wanatoka kwenye mchezo. Unapotoka kwenye mchezo wao ndio wanafurahi katika nafsi zao, pamoja kwamba hawakuonyeshi katika sura, nafsi zao wanafurahi. Kwa hiyo pia ni watu wa kucheza na waamuzi, kwamba mchezaji ameanguka, mmoja anaweza kumfuata mwamuzi, kabla mwamuzi hajakuja kuamuru tukio, wanaweza kwenda wachezaji watatu. Kwa hiyo wanapoteza muda wa namna hiyo. Lakini kwangu mimi nategemea ni mchezo ambao utakuwa wa kushambulia kwa upande mmoja na upande mwingine wa kulinda zaidi. Yanga watashambulia sana, USM Alger watalinda zaidi.
Kwa Watanzania wote, ukimuuliza Mtanzania yote sasa hivi karata yako unaipeleka wapi, lazima itakuwa ni Young Africans, ile nchi hii iandike historia kutoa kombe la shirikisho. Tukiweka mchezo kwenye mazingira asilimia 50 kwa 50 kama jinsi ambavyo mpira wa miguu unatulazimisha sisi tufanye hivyo, unamuona Young Africans anakuwa bingwa msimu huu?
Kwa sababu ni mechi ya kwanza, ngumu kusema. Kwa sababu ni mechi ya kwanza.
Hapo sasa tumeweka kwenye mazingira 50 kwa 50.
Kwa sababu kama ingekuwa ni mechi ya pili, Yanga washacheza kule, wanacheza hapa mechi ya mwisho, ningekwambia kwamba natoa asilimia fulani kwa wananchi. Lakini kwa sababu ni mechi ya kwanza, haijaisha hiyo. Kwa hiyo bado game haijaisha, ila yule ambaye anapata matokeo ya awali anatengeneza pressure kwa mwenzake katika mechi ya pili. Yeah.
Unaziona ngapi?
Saa 10. Naona kama kuna goli tatu hivi. Naona kama yani dakika 90 overall.
3-0.
Naona kama nyavu zitatikisika mara tatu.
Kwa nani sasa?
Sasa kwa nani? Hapo ndo wallahu aalam, sijui.
Tusubiri.
Yeah, tusubiri tuone. Yeah, tusubiri tuone, yeah.
Sawa.
Ila nahofia sana kwa sababu hawa wana defender mmoja ana magoli matatu, jina limenitoka kidogo. Huwa na style ya kushambulia sana na kupiga mipira ya mwisho. Wanaanzia nyuma kushambulia, wanapiga mipira ya mwisho. Mechi ya marudiano kule, mechi ya ugenini walikwenda suluhu, mechi ya marudiano wakapata ushindi wa mabao 2-0. Niliona ile falsafa yao ya kushambulia mwanzo mwisho. Yaani wanakuwa moto tofauti na wale ambao utacheza nao nyumbani kwako. Kwa hiyo Yanga wawe na tahadhari na hilo. Yeah.
Ulama, mimi huwa nikutana wewe, nitakuwa huwa napenda kusikia kidogo kile ambacho huwa unakifanya. Ikitokea Young Africans wamepata ushindi kwenye mchezo husika na dakika 90 zimetamatika, ukileta kwa lugha ya Kiarabu unaweza ukazungumza nini ambacho kina thamani ya kubeba matokeo ujumla ya mchezo ukiangalia na ukubwa wa mchezo wenyewe?
Leo sauti haiko vizuri, lakini maneno ambayo pengine ningependa kuyatamka. Tuchukulie Yanga amepata ushindi wa mabao 2-0.
Au hizo tatu ambazo umeziona.
Au hizo tatu ambazo tumeziona, unaweza ukasema tu kwamba le match al final le CAF le Afriki, Yanga Dar es Salaam ihsib 3-0 ma USM Alger في الماتش الأول هو ماتش الأولاني ليس في ماتش ثاني في الجزائر. إن شاء الله كل توفيق يا رجالة. يانغ ايسب اي كيف جلاس في الماتش 2023 إن شاء الله، إن شاء الله بإذن الله.
Haja ya kutafasiri ipo.
Yaani maana yake ni kwamba mechi imemalizika, Yanga wameshinda magoli 3-0. Mechi ya kwanza ya fainali. Bado kuna mechi nyingine kule Algeria. Tunaiombea Yanga iweze kufanya vizuri na ifuzu ichukue kombe hili mwaka 2023. Umeridhika sio? Haya bwana, tuko pamoja.
Mwanamichezo huyo ni Iddi Salum Kidedea Ulama. Tangu tumeanza mpaka kufika ukomo ulikuwa na mimi Hussein Mchomvu. Kubwa ni mchezo wa fainali Young Africans dhidi ya USM Alger. Tumezungumza hapa kupata maoni yake kwa namna ambavyo anawatazama USM Alger ukitafasiri uzoefu wake juu ya soka la Kiarabu. Tumetamatisha hapa, niko na Olive Trend. Usisahau tunapewa nguvu kubwa na Mpenja Baba Shop, basi na kuwasahau pia wataalamu wa ulinzi K4S Security. Mwanamichezo, kwa heri.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.